Basi na kufikisha kwenye alama ya A. Kwake yeye anahisi kwamba ndoto yake ya kuwa daktari, kwamba ni daktari wa upasuaji, basi huenda ikafifia iwapo serikali na kupitia waziri Profesa Magoha kuweza kuingilia kati. Maanake kwa sasa wamejaribu kupiga simu kuwasiliana na wakuu wa elimu, lakini bado hajaweza kupata suluhu kuhusiana na ndoto hii, na ni hitilafu ambayo mzazi pamoja na mwanafunzi wanasema kwamba huenda imechangia na ile haraka ya kuweza kutoa matokeo, pamoja na kwamba kwenye kazi hii ya kuweza kusahihisha na kutoa matokeo pia iliweza kufanyika kwa muda wa haraka. Na pia anasema kwamba tunapotumia teknolojia wakati mwingine pia mtu anaweza kosea, na pia ni mikono ya binadamu inayotumia. Kwa hivyo wanahisi labda katika hizo njia mbili ndio huenda kukakuwa na ile hitilafu, na ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia kwa kina, na tutakuwa basi wenye kuwapasha watazamaji wetu katika taarifa zijazo. Na hususan wanachotaka katika familia hii, Rashid, ni kwamba wanaitaka Wizara ya Elimu kwa haraka sana kuweza kuangalia ni wapi walikosea, maanake haijawahi tokea kwamba katika yale masomo manane ambayo kila mwanafunzi anaweza kufanya na somo moja likaweza kuondolewa, alafu pia ikiweza kufanya kwamba ile somo moja ambalo iliweza huwezi kukubaliwa kuweka kwenye alama ambazo ni za mwisho, basi kwake yeye haijakuweza kufanyika hivyo. Maanake katika masomo saba bado yeye ameweza kufanyiwa hesabu ya masomo sita. Hivyo basi unaona kuna tofauti, na amejaribu zaidi ya mara moja. Pia sisi tukajaribu tukiwa pale, lakini ikatokea kwamba ni masomo hayo ambayo ni saba, historia haipo katika mojawapo ya yale masomo ambayo alikuwa anatekeleza katika shule ya upili ya Alliance Girls katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo ndio kisa ambacho bado tunaendelea kukifuatilia, na tutataraji kwamba katika taarifa za baadaye basi watazamaji wetu wataweza kuona na kutazama ni kipi ambacho labda mama na mzazi pamoja na familia watakuwa wakisema kuhusiana na kisa hichi ambacho ndio cha kwanza kabisa kufanyika, hitilafu ambayo kwa wengi haijawahi kutokea katika mitihani ya kitaifa. Rashid.
Na labda pengine Mtalaki, nitakuuliza tu swali moja. Hajapata kuona matokeo ya somo la historia. Alikuwa lilichagua lile la kuchaguliwa ama alikuwa ni yale ya lazima? Je, labda katika karatasi yake ukiangalia jiografia ipo ama haipo? Ama pia CRE uangalie ili tuweze kujua, tupate ufafanuzi na wageni tulionao studioni.
Kwenye ratiba jinsi ilivyo na jinsi alivyotueleza ni kwamba kuna yale masomo kimombo yanaitwa humanity, na huwa ni lazima uweze kuwa na somo moja la humanity. Kwake somo la jiografia halikuwepo, na somo pia la historia ambayo ni masomo mawili muhimu ambayo unahitajika kuwa nayo kama wewe ungependa kufanya taaluma mbalimbali, na hususan taaluma hii ya daktari wa upasuaji, lazima uwe umeweza kufanya mojawapo ya haya masomo. Na kwake yeye ndio maana yake anasema kwamba sikufanya jiografia, lakini nikafanya historia, nikifikiria kwamba nikichukua historia itaweza kunifaa mimi mwenyewe kwa ile taaluma ambayo ninaweza kutakiwa kufanya ama nitakuwa angependa kufanya yeye mwenyewe, basi angeweza basi ingeweza kujumuishwa kama mojawapo ya yale masomo ambayo yanahitajika ambayo ni muhimu sana. Kwa hivyo yeye kukosa kwa somo hili la historia pia lina athari kubwa, maanake katika ndoto yake pia inamtoa nje ya ule mduara wa kuweza kusomea taaluma ya udaktari. Kwa hivyo ni kizungumkuti na hali ambayo kwa wazazi wanasema kwamba kuanzia jana hadi leo hawajaweza kulala. Imekuwa ni kumbembeleza mtoto awe na matumaini kwamba tatizo hili litaweza kupata suluhu, na kwa sasa wanachotaka ni suluhu ya haraka, manake tayari mtoto amepita, kuna B+, lakini wanahisi kwamba endapo kutaweza kuwa na mabadiliko basi atakuwa anajiunga mojawapo ya wanafunzi ambao wamepata alama ya A. Manake wanasema kwamba kutokana na yale matokeo yake ya awali amekuwa akifanya vizuri katika somo hili la historia, na ni mojawapo ya yale masomo ambayo alikuwa anapigia upato kwamba atakuwa akifanya vizuri. Na katika masomo ya mwanafunzi kuna yale masomo ambayo unahisi kwamba hapa mimi ni mlegevu, hapa mimi niko sawa. Na somo la historia msichana mwenyewe ameweza kusema kwamba ni somo ambalo alikuwa analitegemea sana. Kwa hivyo licha ya zile alama za A katika masomo mengine matatu manne ambayo ameweza kupata, Alihisi kwamba somo hili la historia iwapo lingeweza kujumuishwa kule ndani, manake katika mduara wa elimu ni kwamba wataangalia kati ya yale masomo 8 umeweza kuchagua 7 bora ndio wataweza kujumuisha, alafu wataweza kuchukua alama ambazo unaweza kusema kwamba ndio alama hii itakuweka kiwango hiki. Kwake yeye nahisi kwamba historia ingeweza kujumuishwa basi angekuwa na alama ya A.
Shukrani sana Francis Mtalaki, naisubiri taarifa hiyo, tutaipata bila shaka katika taarifa zetu hapa SemaNaCitizen. Swala nyeti, swala nyeti, swala nyeti, swala zito, changamoto sana kwa familia. Na mwanafunzi anakuambia katika masomo ambayo alikuwa mwenyewe anatia bidii ili la historia, na alikuwa ashapania kwamba hili la historia ndio linamsukuma katika taaluma ambayo ako nayo kwa kichwa chake. Amekosa alama hizo, hajui nini kinachoendelea. 6 kwa 7 yana 6. Hili linaweza tatuliwa vipi? Ni kwamba kuna uwezekano watu wakarudi katika baraza la mtihani la kitaifa kuangalia ama
No, kulingana na vile mimi najua mambo haya yameshatendeka na sioni shida sana. Ni kwa sababu ujue labda kulitokea itilafu kwa sababu ya kwa wakati ya kusaisha mtihani na kuanza kutoa matokeo haraka, na hiyo ndo tumeambia hata waziri, hii mambo ya kuharakisha pia kutoa mtihani haraka haraka ni kama mnataka kuvunja rekodi, ikome. Wapatie watu wakati, hata wakule sikukuu, wakule hii Krismasi. Hii inaweza tatuliwa. Mzazi anatakana aandike barua, akuje mpaka kwa halmashauri ya kwanza aanzie hata huko Mombasa kwa director wa education, alafu apewe barua akuje hapa NEC Caledonia House ama huko headquarter, alafu apeana, alafu watasawazisha na mambo yatakuwa sawa.
Itashughulikiwa. Naam, kwa kuchukua maoni kidogo kidogo kabla tuende kwa mapumziko mafupi.
Asante Bwana Rashid. Hiyo tokeo ni sio la kawaida sana kulingana na mimi, kwa sababu kama wanasema kupata certificate au grade lazima uwe umepata alama kwa hizi subject.
Naam.
Hii B+ ilitokeaje bila historia, bila jiografia, bila CRE na nini? Which means somo moja haliko. Sasa ilikujaje B+ ikatokelezea hapo? Na vile mwenzangu amesema, mimi nafundisha planning, mambo ya upangiliaji wa elimu. Na vile tunafanya mijengo zetu, vile unajenga nyumba wewe, kuna siku ambazo zinaruhusiwa hiyo nyumba ipumue ndio uendelee. Hata kama uko na pesa, hata uko na materials ziko hapo, wewe mwenyewe upo hapo, hauruhusiwi mpaka siku hizo ziishe. Kwa mfano, kama unajenga korofa, the minimum 21 days after you have slabbed ndio uendelee. Na katika sasa hii matokeo ya mitihani, lazima pia tuwe na wakati wa kupumua. Mwanafunzi ametoka shule, mitihani ilianza 22nd, nani, beginning of November.
Tarehe 23.
Ikamalizika 27th of November. Kusahisha walimaliza last week, weekend. Walimu ndio walikuwa na travel back from marking centers. Jana Jumatano, after 4 days or 5 days inatangazwa. Kwani hatukuwa na wakati wa kupitia, hata kama ni clerical work tu peke yake, kupitia tu kuona ya kwamba hii yote imefanywa au haijafanywa.
Na kusahihisha na kwa ile kupitia na kujua kwamba tuko sawa.
Ilifanywa lini?
Labda hata utuonyeshe kwamba sasa hivi tuko vizuri zaidi, tuko vizuri zaidi, tumejipanga zaidi.
Yes. Tumejiweka, no. Okay, tunaweza kusema tuko na teknolojia vile tunajua iko ndio, lakini we require minimum time ya kuabsorb, yani kukubali.
Naam.
Yes, hata mwanafunzi mwenyewe alitoka shule, labda alipita kwa shangazi, alipita acha afika nyumbani, matokeo ndio tayari ameambiwa uko na alama ya A, uko na umefeli, uko na alama ya inachanganya.
Matokeo tayari. Inachanganya, inawaathiri kisaikolojia.
Yes.
Tutarudi tuzungumze, maanake pia nitaanza na Njeri tukirudi katika swala hilo la kisaikolojia, na pia tuangalie tutawasaidia vipi.
Labda niseme.
Nataka tuchukue mapumziko mafupi tueleze tu baadhi ya taarifa tunazokuandalia, lakini bado wageni wangu wapo, na kama alivyosema kwamba elimu pia iwe kama lile jumba, wakati mwingine pesa ipo, kila kitu kipo, lakini tutulie tu, angalau simiti kae mahali pake, maji yaingia mahali pake, kokoto kae mahali pake, alafu tuendelee na ujenzi. Tutarudi baada ya muda usio mrefu.